Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Moja katika sababu zinazotajwa kwamba kwa nini Marekani ivamie Irani kijeshi ni suala zima la nyuklia. Kwa kipindi kirefu sana nchi ya Irani imekuwa ikijadiliwa kwamba ina mpango wa kurutubisha madini ya uranium kwa malengo ya kijeshi. Na Irani kwa kipindi kirefu imekuwa ikijieleza kwamba lengo lake ni kutengeneza energy kwa ajili ya umeme na uzalishaji katika nchi yao. Pamekuwa na harakati nyingi sana za ukaguzi wa shughuli zao za urutubishaji na kuendeleza zile uranium, mpaka kueleza kwamba wamefikia katika hatua hiyo 60%. Wao wana fatwa zao za kisheria zinazoonyesha kwamba sisi kidini vile vile haturuhusiwi kufanya jambo la sampuli ile ambalo litaangamiza binadamu. Lakini ulimwengu kwa upande wa pili ukiongozwa na Marekani haukubali hayo. Sasa nchi ambayo imewahi kutumia nyuklia duniani ni nchi moja tu, nuclear bombs, mabomu ya nyuklia, nao ni Marekani peke yake. Na hawakutumia kwa bahati mbaya, kwa sababu mwaka 1945 tarehe 6 Agosti walitumia kwa mara ya kwanza, wakapiga mji wa Japani Hiroshima. Lakini kuashiria kwamba hawakusikitika na matokeo yake, siku tatu baadaye tarehe 9 walipiga tena mji mwingine wa Nagasaki. Athari zake zinafahamika, maelfu malaki ya Wajapani walikufa. Lakini si hivyo tu, baada ya kufa athari za kemikali zinazotokana na mabomu yale ziliendelea, bali zinaendelea mpaka leo, kwa maana mionzi yake ni madini ambayo yana mionzi mikali sana. Mionzi yake imeendelea kuwaua Wajapani wengi kwa maradhi ya kansa, kila aina ya kansa, leukemia, kansa ya ngozi, kansa ya figo, kansa ya viungo mbalimbali, kwa watu kupumua tu ile hewa akaivuta. Na ardhi ambayo imepatwa na mabomu yale pia inakuwa haifai kwa uzalishaji. Sasa aliyetumia nani? Ni Marekani. Hakuna uzoefu wa nchi nyingine duniani kuwahi kutumia. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza hakuna takwimu halisi zenye uhakika za idadi ya makombora ya nyuklia duniani, wala uzalishaji haujakoma, yani haujaisha. Kuna nchi 9 duniani zinamiliki. Hatujui nchi ambazo zina mpango wa siri katika kurutubisha uranium. Sasa nchi ya Urusi inazingatiwa kwamba ndio inayo mabomu mengi zaidi, zaidi ya 5,400, zaidi, sio kidogo. Nchi ya Marekani nayo ina zaidi ya 5,100. Hayo yanayojulikana, yasiyojulikana Allahu aalam. Na Wachina nao wana miaka kadhaa kama 600 kwenda mbele. Kisha Israeli mwenyewe jirani wa Arabu anayo kiasi 90 inasemwa, lakini mambo ya kijeshi huwa ni siri, inawezekana ni zaidi. Wapakistani vile vile, wa India, wa Faransa na Waingereza ambao wana zaidi ya 200. Suali ni kwamba haya mabomu kama ni hatari, kwa nini wanaendelea kumiliki? Na kwa nini dunia haisimamii katika kuhakikisha kwamba yanaondoshwa kabisa? Kwa sababu athari yake kwamba yakirushwa tutaangamia sote, hata nchi ambazo hazijarushiwa. Yakitumika, wanasema chini ya theluthi ya idadi iliyokuwepo ambayo inakisiwa Ni 12,000 kwenda mbele. Chini ya theluthi ya idadi iliyokuwepo ikitumika, tutapoteza maisha yetu. Kuna kitu wanasema wenyewe kinaitwa nuclear winter, kwamba ule moshi utakaotoka na yale mabomu na ule moto utaleta kutanda angani wingu jeusi la muda mrefu. Lile wingu litazuia mionzi ya jua kupenya katika uso wa dunia. Patatokea winter ndefu, yani kipindi cha baridi kirefu katika uso wa dunia. Kinakisiwa kwamba baina ya miaka 5 mpaka 10 hamwezi kuzalisha, mimea haikui, hali ya hewa yenyewe inahitajia mtu aweze kuwa kisawasawa, aweze kustahamili. Miaka 5 hakuna atakaye survive, kwa sababu kilimo kitakufa, mimea itakufa, na binadamu ataendelea kufa na athari za mionzi yake. Mwanadamu aliyesoma anayeitwa kwamba ameendelea, kwa nini anaendelea kufuga hatari? Kwa sababu tu ya kutaka kupigana na adui yake. Ndio nikasema siku moja kwamba mabomu ya nyuklia yakirushwa katika taifa, lile taifa halina nafasi ya kujiandaa na lenyewe kuwarushia wenzake. Sio mabomu ambayo utaamka ujikung'ute vumbi alafu uondoke. Sasa wameseti kwa namna ambayo nchi moja ikirusha na ya nchi nyingine yanachomoka. Kwa hivyo ni yale ya kwamba kama umetumaliza na sisi tunakumaliza. Sasa hawa hawajamaliza kuzalisha na umetuonyesha roho mbaya kwa kuua binadamu wenzao namna ile, na sasa wanazuia wenzao kuzalisha. Dawa ni nini? Ni ulimwengu kuamka na kuhakikisha vitu hivi vinaondoka katika uso wa dunia, na ni vigumu kuondoka kwa sababu hakuna imani baina ya taifa na taifa, wala hakuna taifa litakaloamua litakalokubali, kwa sababu halina uhakika kwamba wenzao watafanya hivyo. Hapo ndipo ambapo maisha ya mwanadamu kwa ujumla yanakuwa hatarini. Sisi sote tuko hatarini, hasa kwa wale ambao wamewahi kuonyesha mfano mbaya. Marekani haijatuonyesha mfano mzuri katika historia, yenyewe ndio ilikuwa ya kwanza inyimwe kumiliki, kwa sababu tayari ina tabia ambayo inaonekana, inafahamika katika historia. Lakini dunia iko kimya. Ndio tunasema mara nyingi kwamba hata hiko wanachokiita kuwa ni demokrasia hakipo duniani, kwa sababu kama walimwengu hawataki, kwa nini mambo haya yanaendelea? Ni nani anahakikisha yaendelee? Tangu mwaka 1945 palipoanzishwa Umoja wa Mataifa, Marekani ametumia nafasi ya kura ya turufu, kura ya veto, kupinga kura za wengine wote, yani sisi sote, kuitetea Israeli isiadhibiwe au isitolewe maamuzi kinyume na maslahi yao kuhusu Palestina. Wametumia kura ya veto mara 89 kuitetea Israeli. Mtu mmoja anasimama anakataa maamuzi ya wengine wote, kisha yale maamuzi ya wengine wote hayawi, kwa sababu yeye amesema hapana, kwa sababu hizo nchi zimepewa uhalali wa kukataa maamuzi ya wengine ili waweze kuendelea kucontrol dunia, kwa sababu ikiwa ni kauli za wengi, maazimio yao hayatopita. Dunia inaishi namna hii, ulimwengu wa tatu tunaendelea kushabikia dikteta, alafu akija kwetu anapigania demokrasia, na tunafanyiwa vikwazo mpaka vya uchumi kwa sababu ya hiyo demokrasia ambayo wao wenyewe hawana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.